Ya michezo pamoja na burudani.
Dakta, pata muda tupange, nitafika
Sawa. Amina. Basi tutapanga vizuri, tutamwambia mbwana atufanyie mambo mazuri afu tukualike.
inshallah. Asante.
Asante. Lakini hiyo ilikuwa nje. Lengo letu kukutakia kila la heri siku yako ya kuzaliwa mama. Inapofika siku kama ya leo huwa unajisikiaje?
Mimi hii siku kwangu ni siku nzuri sana, lakini ndani yake ina maumivu, ina furaha, lakini kubwa ni furaha kwa sababu ni siku ambayo nimekuja duniani, lakini ni siku ambayo inagusa kabisa historia ya taifa langu. Kwa hiyo najiona mwenye bahati, lakini nasema wakati mwingine inakuwa ni siku ya machungu, ni kwa sababu baba yangu ambaye sasa ni marehemu ndio aliibeba hii siku. Katika watoto wake wote alikuwa akimfanyia sherehe ya birthday ni mimi tu. Kwa hiyo ina hizo feelings, lakini niko tu sawa, nasikia sawa, nasikia furaha, naendelea kuwakumbuka wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, nawatakia heri huko aliko Mwenyezi Mungu apumzishe mahala pema peponi. Lakini kwa maana ya upande wa pili, nafurahia na Watanzania wenzangu, ni siku ambayo inasherehekewa na nchi nzima. Kwa hiyo nafurahi sana, najiona nina bahati sana
Amina. Jambo zuri, lakini wewe pia mtoto mwema, naamini kabisa unaombea dua wazazi wetu ambao waliotangulia mbele ya haki.
sana sana sana.
Leo nilikuwepo pia, ulikuwa umesherehekea pia kwa kupanda miti. Kwanza tukupongeze pia, lakini pamoja na hayo yote zoezi nafikiri limeenda vizuri.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limeenda vizuri sana. Yale ambayo tulikuwa tumeyapanga yamefanyika yote kwa zaidi ya 100%, na kwa kweli tumeisherehekea vizuri siku yetu kama tulivyozoea kusikia, kuambiwa na kuelekezwa na viongozi wetu kwamba uhuru ni moja kwa moja ni pamoja na kufanya kazi.
Safi kabisa. Lakini mama, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha michezo pia tunachelea kukuuliza maswali kadhaa ya kimichezo. Wewe ni mwana michezo, sitaki kujua kwamba wewe unapenda Yanga ama Simba, najua timu zako zote hizo. Au kama hutojali basi utuambie.
Huo ni uchokozi, huo ni uchokozi,
Kama hutojali basi utuambie, lakini kama ngumu basi tuache tuendelee na mengine.
huo ni uchokozi.
Haya, sawa.
Leo acha tusherehekee uhuru.
Aha, sawa. Tunasherehekea uhuru. Lakini sisi tunafurahishwa kwanza. Mimi miongoni mwa watu ambao wanafurahi kwa kazi zako nzuri ambazo unazozifanya. Niliwahi kukuambia hapa wakati umekuja kwenye kipindi cha Zinduka kwamba moja ya vitu ambavyo unavitekeleza ambavyo sijawahi kuviona kwa wengine ni kuendana na muda. Ukisema saa 5 tayari umefika eneo hilo. Hilo ni zuri sana na tukupongeze kwa hilo
Mimi nashukuru sana kwa kweli, tunabidi tuzingatie sana muda. Muda ukienda haurudi tena, na tunapopanga mambo yetu ukichelewa, ina maana una jambo lingine unalizuia lisiweze kutokea. Kwa hiyo kwa kweli muda kwangu mimi ni kitu muhimu sana.
kabisa. Lakini mengine kwa maana ya kutembelea mahali mbalimbali, ziara zako zinatija lakini zinaleta maana. Kwa hiyo pia na tukupongeze kwa hilo kwa siku yako hii ya leo ya kuzaliwa
Nawashukuru sana kwa kunikumbuka, nawashukuru sana sana vijana wangu, na mimi nawatakia heri. Hii ni siku nzuri kabisa kwetu, tuendelee kuienzi, kuipenda nchi yetu, na tuendelee kuenzi na kutukuza zile tunu ambazo tumeachiwa na waasisi wetu. Amani ndio kitu cha msingi.
kabisa. Lakini niliwagusia hapo kwamba kweli unaimba. Leo sihitaji uimbe na kuna siku maalumu tutakuomba. Lakini hichi kipaji kimetoka wapi mamangu?
Hiki wazazi, kwa mfano mimi mama yangu alikuwa anapenda sana kuimba, kwa hiyo tangia nikiwa mdogo tulikuwa tunaimba naye, lakini tulipoenda shuleni tumecheza michezo mingi pamoja na kuimba ngoma zetu, kwaya zetu, tumeimba sana. Kwa hiyo nimekuwa mkubwa, naendelea kukua huku nikipenda music.
Safi sana. Unaacha kumuuliza mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Mheshimiwa, labda atuambie kuna siri gani ambayo yeye anaiona kwamba kwa namna yeye anavyoendelea kukua ameona nini, kwa namna ambavyo anaona vijana wanaendelea kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika karia mbalimbali za.
Nimeona kwa kweli kuna faida kubwa ya kushiriki michezo hasa kwa vijana wetu. Tumeona vijana wengi sana wako kwenye Bongo Flava na maisha yao ni mazuri sana, tunapata icons mpaka za kidunia kupitia hiyo music ambayo tunasema. Lakini kwenye michezo pia tumepeperusha bendera ya Tanzania duniani kote kupitia michezo, hasa mpira wa miguu, lakini na mbio tumefanya vizuri sana kwenye mbio. Kwa Hiyo mimi vijana niwaambie kabisa, haya yote yameumbwa na Mwenyezi Mungu na hayakuumbwa kwa makosa. Yanamfanya binadamu awe katika ukamilifu wake. Na wakati wote ukishiriki michezo, kwanza hata akili yenyewe inafanya kazi vizuri.
Sawa, Mheshimiwa, Singida kuna timu moja tu ya Singida Black Stars.
Na okay.
Wanatamani kusikia neno lako kwa timu hii.
Mimi naipenda sana kama mlezi wa timu, lakini naipenda kwa sababu inafanya vizuri. Kubwa tuitie moyo, tuitie shime kuhakikisha kwamba inapeperusha bendera ya Singida. Timu sio mbaya, kwa mimi ambaye napenda sana mpira, timu sio mbaya. Kubwa ni kuwashika mkono kuhakikisha kwamba tunawaambia jamani, mmeibeba Singida. Unajua wakati mwingine ari inapanda baada ya kuona thamani ya wewe katika eneo husika. Kwa hiyo hilo ni wajibu wetu na tutaendelea kulifanya, lakini mimi nawatakia kila la heri.
Tunakushukuru sana. Sasa mwisho, ili tukuache upumzike na Mheshimiwa, tuchagulie sasa ngoma kwa ajili yako, nyimbo hapa kwa ajili yako, tuweke hata dakika kidogo tu watu wasikie, tuseme kwamba hii katuchagulia mkuu wa mkoa, lakini na sisi yetu tutaweka hapa. Sisi tutakuchagulia ya Harmonize akiimba happy birthday, lakini na wewe tunataka uchague yako kwa ajili ya kipindi chetu cha michezo.
Wakati anaangalia mazuri.
Yaani nawashukuru sana, muendelee kuwaburudisha wana michezo, lakini wana Singida wenzangu na kokote kule wanapotusikia kwa wimbo ule maarufu unaojulikana kama Sweet Mother. Mimi ningependa leo mama mdogo basi niwasindikize kwa wimbo huo.
Sawa, sisi tukushukuru sana mheshimiwa, lakini nikuimbie na mimi kidogo hapa tukiwa hapa studio.
Nitashukuru sana.
Twende ndugu yangu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Alasi. Happy birthday to you.
Thank you very much. Thank you very much.
Asante sana mheshimiwa.
Asante, asante sana.
Asante sana. Tunakushukuru sana.
Asante, usiku mwema.
Amina, shukrani sana. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Singida.